Wakati nipo na rafiki yangu, nimesimama hapa katika mkokoteni wangu wa matunda, nikiendelea kutengeneza matunda. Kuna gari ikiwa ikipiga honi kuashiria kwamba ina shida na sehemu yangu ya biashara. Rafiki yangu akaniambia, "Muni, unaitwa kule." Nikageuka na kutazama. Nikaona mtu akiniita kwa kunipungia mkono. Nami nikasogea na kuelekea ilipo gari. Baada ya salamu, akaniambia anahitaji matunda. Alikuwa ni huyu kaka ambaye kwa jana yake mwanamke wake alikuwa akinifanyia vitendo vya kijinga sana. Kisha akaniambia, "Samahani dadangu kwa mambo ambayo yametokea jana. Najua tena wanawake wenyewe jinsi mlivyo. Ah, usijali, usijali bro. Ni biashara tu na ni moja changamoto katika biashara. Hivyo hakuna shida yoyote. Sawa. Unaitwa nani?" Naitwa Munira. Oh. Ninaweza kupata namba yako ya simu? Namba ya simu ipo kwa ajili ya delivery. Unaweza ukapiga simu na ukaletewa matunda. Okay, it means kwamba ni namba yako ya biashara. Yeah, hii ni namba ipo kibiashara zaidi. Sawa, nipatie hiyo. Basi, nikachukua simu yake, nikampatia namba yangu. Hii namba huwa naitumia katika biashara tu, na nikifunga kazi kurudi nyumbani huwa naizima. Lakini una namba nyingine private ambayo ni tofauti na hii ya kibiashara? Ni kweli, ninayo. Unaonaje kama ungenipatia hiyo? Hapana kwa kweli. Kama ni issue za kibiashara, ni namba hii hapa ndo iko sahihi. Oh, okay. Nilimhudumia kisha akaniambia keep change. Basi nikamshukuru, nikarejea zangu. Sikuwa naelewa huko nyuma kwamba alikuwa akiniangalia sana, sikuwa najua, ila rafiki yangu alikuwa akitazama hayo yote yakiendelea. Akaniambia, Munira, yule mkaka amekuelewa jinsi anavyokutizama wewe, hebu acha masiala yako. Huyo mkaka sasa mke wake ndo yule ambaye jana kanimekea mi mafua. He. Muni, mbona hiki naona kama kitakuwa kisasi cha utata. Kwa nini? Yule mwanaume wake anaonekana kabisa amekuelewa. Unajua sisi wanawake sometimes huwa hatufikirii mbali. Pale unapomfanyia mwanamke mwenzio vitendo vya kudhalilisha mbele ya mwanaume wako, ukizani kwamba mwanaume wako atakuona wewe wa thamani zaidi ya huyu ambao unamdhalilisha, huwa hatujui kwamba ndipo ambako tunatengenezea nafasi nzuri kwa mtu huyu ambaye tunamdhalilisha. Kwa sababu mwanaume ambaye anajitambua hawezi kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Kwa nini umdhalilishe mwanamke mwenzio? Hajakukosea, hamfahamiani. Namsikitikia sana huyo mke wake. Sijui ni mke wake, sijui ni girlfriend tu. Anaendelea kuipoteza nafasi yake kwa ujinga wake. Sara, mi siamini kitu kama hicho. Ameniomba tu msamaha kwa kilichotokea jana. Na kingine, ameacha kipchenchi hapa. Munira, mi najua vizuri sana sana. Unajua kuna utazamaji, ukimtazama mtu, unajua kabisa kwamba ni unampenda, unamtamani, unamchukia, najua. Yule kaka amekuelewa. Na pengine hiyo ndo sababu huenda mke wake alianza kuona. Sidhani, kwa sababu ni wamepigia honi hivyo, nimeenda, nimewahudumia. Mwisho wa siku mwanamke akaniambia zunguka huku nikupatie pesa yako, akanifanyia hicho kitendo. Lakini sidhani kama mwanamke alikuwa hata na muda huo kunitazama hivyo, sijui kwa kweli. Ndio hivyo shoga yangu, kama nafasi hii itatokea, usimuache. Siku moja ajue alivyokudhalilisha ndivyo ambavyo kakupandisha thamani yako. Wakati tunaongea, mara meseji ikaingia katika simu yangu hii ya biashara. Nikachukua na kuitazama, kaanza kuisoma.